Tauba Islamic Online TV, Nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.
Kijana mmoja wa kisahaba akiwa jangwani peke yake, ghafla akakutana na binti jangwani anachunga mifugo, na wanapokuwa wako wawili, mwanamume na mwanamke, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sheitani ni watatu wao. Kijana akaona si ndio nafasi yenyewe, tuko peke yetu. Akaanza kumdanganya yule binti, kumlaghai, na hatimaye akaanza kufanya utangulizi wa yale mambo yote ambayo yanafanywa katika tendo la ndoa. Lakini kabla hajafika katika kufanya maasi, akakumbuka kwamba hapa hatuko wawili, bali Allah subhanahu wa ta'ala anatuona. Akashtuka na akaacha, baada ya kuwa ameshapiga hatua kadhaa kuliendea tendo lile ambalo sio jema. Akaona atafanya nini, tayari ameshafanya makosa. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaingia msikitini, akapita mpaka mbele alipokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, halaktu, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimeangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia umefanya nini? Akamwelezea scenario yote aliyoifanya mpaka alipofikia na mpaka aliposhtuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainamisha macho yake chini. Umar ibn al-Khattab akamwambia uskuti ya hadha, nyamaza, laqad sataraka Allahu, Mwenyezi Mungu amekustiri, unakuja kuhadithia aibu zako hapa za nini? Yule kijana hakumsikiliza Umar ibn al-Khattab, bado akamsisitizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, laqad tanawaltu mraa, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimemfanyia makosa mwanamke, sijazini, nimemfanyia makosa, nimefanya makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameinamia chini. Yule kijana akarudia mara ya tatu, ya Rasulullah, laqad tanawaltu mraa. Mtume hamjibu na msikiti mzima umenyamaza. Faqama wa kharaj, akasimama akatoka zake, kaona halaktu, nimeangamia kweli. Maana alikuja kumwambia Rasulullah, halaktu, nimeangamia. Mtume alikuwa kumwambia la, hujaangamia, lakini hajamjibu na hamwangalii usoni. Akasimama akasema nimeangamia. Wakati ametoka nje, Ibn Mas'ud anasema wakaona hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imebadilika ghafla, anatetemeka, anatokwa na jasho. Na ghafla alipoinuka akamwambia aina shab, yuko wapi kijana aliyokuwa akiuliza? Qulna kharaja ya Rasulullah, tukasema ameshaondoka zake Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akasimama mwenyewe akatoka nje ya msikiti akaanza kumuita yule kijana, na yule kijana akarudi, haelewi anaitiwa nini, maana anaweza akapigwa mawe, hajui ni adhabu. Subhanallah, ameingia mpaka msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe kijana, zimeteremka aya za utatuzi wa tatizo lako. Mwenyezi Mungu anasema waaqimis sala tarafai nahar, simamisha swala za mchana zote, fajiri, ya dhuhuri, al-asr, wa zulfan min al-layl, nasimamisha swala za usiku. Innal hasanati yudhhibna sayiat, mambo mema unayafanya kwenye hizi swala yanaondosha makosa na madhambi uliyoyafanya. Dhalika dhikra lidhakirin, huo ndio ukumbusho kwa watu wenye kutaka kukumbushwa. Subhanallah, unataka utatuzi wa tatizo lako, umefanya makosa, simamisha swala za mchana, simamisha swala za usiku. Mambo mazuri unayoyafanya katika swala na dua na ibada yatafuta madhambi haya uliyoyafanya. Kijana akafurahi, lakini masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, alahu khas hadhihi alaya, hii aya iliyoteremka hii inamhusu huyu tu jamaa au hata sisi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bal lakum jami'an. Hii aya inawahusu Waislamu wote. Kwa nini masahaba hawa waliuliza vile? Kwa sababu ndani yao wako waliofanya vile na zaidi, lakini walijistiri wenyewe. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatoa mwongozo. Mtume anasema wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fuatiliza jema unapofanya makosa. Nani ni humu msikitini ambaye hafanyi makosa? Hamna. Kama yupo tumpeleke akawe malaika, sio mwenzetu huyo. Ukiwa wewe ni mwanadamu ni lazima ufanye makosa, makubwa madogo tunafanya. Lakini wangapi ambao tunafuatiliza makosa kwa mema? Hapa ndo kuna mtihani, hayafutiki haya. Wewe huwezi kujizuia mchana kutwa usiangalie vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviharamisha. Hakuna mtu anaweza kufanya hicho kitu, haiwezekani katika mazingira tulionayo sisi, mtaani, barabarani, kwenye daladala, kwenye vibasi, si kwenye nini, kwenye simu yako ya mkononi, sawa? Unaangalia, unapita mara unarudi nyuma, unaangalia mara mbili mbili, astaghfirullah, astaghfirullah, lakini ushaangalia mara mbili mara tatu. Wewe unataka kumchezea Mwenyezi Mungu? Anajua kabisa huyu jamaa kaangalia. Toka katoe sadaka shekhe. Sawa eh? Kutabaki mtu ana shida duniani kweli, kama kila mtu katika kosa lake, badala yake anatoa sadaka, anafanya jambo la kheri, kutabakia. Simama, swali sunna, unganisha undugu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu nisamee makosa niliyoyafanya, mimi ni binadamu, nafanya haya mema iwe hoja mbele yako. Watbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fuatiliza makosa ulilofanya kwa kufanya mema. Ni nasaha ambazo Muadh ibn Jabal alizifanyia kazi katika maisha yake.
Tauba Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.